Hello everyone, it's another beautiful day tena tunakutana kupitia kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. Asanteni sana kwa watu wote ambao mmeendelea kutucheki kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram pamoja na kusubscribe for our YouTube channel kuendelea kupata taarifa zote muhimu za kiburudani na matukio yote yanayoendelea kupitia kwenye channel yetu ya YouTube. Okay, naomba nikukumbushie jambo moja tu ya kwamba tamthilia ya Lawama iko tayari kwenye luninga yako. Cha kufanya sasa hivi ukienda kwenye kingamuzi cha Azam TV kwenye channel ya sinema zetu, channel namba 103, kila siku za Jumatatu mpaka Alhamis kuanzia saa 1 jioni upate burudani nzuri za tamthilia hii ya Lawama. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Okay, tuanze kwenye zile habari tano kali za moto siku ya leo. Ya kwanza inatoka kwa Angela. Angela huyu wa Konde Gang. Okay, kuna jambo moja ambalo kuna usemi wa Waswahili unasema ya kwamba kikulacho kinguoni mwako, na lolote lile ambalo unaliongea na marafiki zako unaweza ukachagua marafiki sahihi wa kuzungumza nao bwana. Tunaona kuna video clip pamoja na voice note ambazo sasa hivi zinatambaa kwenye mtandao zikimsikika Angela akisikika akizungumza maneno kuhusiana na lebo ambayo alikuwa nayo, nazungumzia Konde Gang, ya kwamba labda huenda Ibra naye akatoka pale Konde Gang. Hii ni sauti ya Angela kabisa inasikika. Sasa sijajua alikuwa akiteta na nani best yake. Bahati mbaya hizi video hizi voice note tayari zimekwisha sambaa kwenye mitandao. Let's take a look alafu narudia.
Nakwambia ningeinya wapi mimi? Wewe mwenyewe Ibra nasikia nataka kuondoka pale.
Shida ni nini?
Ningempata Ibra. Ah, Ibra naisa atatapika sana.
Ibra.
Ah, sasa hivi hawezi fanya familia.
Ibra kwanza nasikia nataka kuondoka.
Si bado yupo? Ngoja akiondoka.
Sasa sijui anatumia mbinu gani. Ila nasikia anataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibra hayupo aonekana.
Sasa hivi si familia bana.
Lakini mambo ya pale ana kifamilia ana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale hadi umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema hey, lebo vipi imechinjiwa nini? Yaani hupati hata mia.
Mwenye hela pale Harmonize peke yake.
Ah, kwanza ukiwa hata wale machawa wengine so wanafanya kazi na yeye. Lakini ikitokea kwamba chawa kapata kimeo kingine, ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo. Na anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani hajui watu wana familia, hajui. Hajui.
Okay. So hiyo ni kuwa makini sana kwenye kile ambacho tunakizungumza na marafiki zetu na watu ambao wanatuzunguka pia. Inahitaji umakini zaidi. Hiyo ni ya kwanza kutoka kwa Angela kutoka Konde Gang. Ya pili inakwenda kwa moja kati ya wasichana. Huyu msichana sikuwahi kujua kama anatokea South Africa. Nazungumzia Tyla, na kuna wimbo ambao ni maarufu sana sasa hivi ukiingia kwenye social media, kwenye TikTok pamoja na Instagram, na mpaka kuna challenge inajulikana kama Water Challenge. Hii video ya huyu msichana imepata watazamaji zaidi ya watazamaji milioni 34 ndani ya mwezi mmoja. You can imagine watazamaji milioni 34 kwa mwezi mmoja. Original huyu msichana ni kutoka South Africa, hapa hapa Africa, na ni mpya kwenye industry. Wengi wanatazamia kwamba labda pengine kwa baadaye anaweza akawa ni Beyonce wetu wa Kiafrika. So hii ni video inajulikana kama Water ambayo sasa hivi imefika viewers milioni 34 ndani ya mwezi mmoja. Hongera kwa Tyla all the way from South Africa, proud Africans. Okay, tuzetu kwenye nafasi ya tatu kwenye zile tano kali. Ya tatu inakwenda kwa Lukamba bwana, na huyu msichana ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano naye anajulikana kama Ceci. Ceci tunamjua kama model ambaye anafanya kazi zake huko Dubai, lakini pia alishawahi kuwa kwenye mahusiano na video director, anazungumzia Lukamba. Sasa mimi kuna kitu kimoja ambacho pengine labda tunatakiwa tujifunze pindi ambapo tunapokuwa kwenye mahusiano na watu wetu wa karibu, hususan kwenye masuala ya mapenzi na kadhalika. Sijui kwa nini watu wengi ambao pengine ni mastaa wakishaachana lazima kelele zianze kwenye mitandao ya kijamii, kudiss mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano naye. Lakini pia kuna wengine ambao wanakuwa wako makini sana ya kuhakikisha kwamba Mambo yao ya mahusiano ama mapenzi yao yasiende kwenye mtandao. Mnapoachana, mnaachana in peaceful way na sio kuanza kufanya zile distraction kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hapa tunaona kuna video ambayo ina trend right now ikimwonyesha Cecy akimwattack aliyekuwa mpenzi wake, naye pia mpenzi wake akajibu. Let's take a look.
Nyota yangu kali. Na mimi usidhani nimefika hapa eti nimejulikana au nimekuwa star kwa sababu yako bro. Mimi hii ilipangwa iwe na imekuwa. Tulipokutana tumekutana kazini. Ndio ujue jinsi gani kwamba hii ilipangwa iwe by force by fire, not because of you. Hujanifikisha hapa.
So hiyo ni drama ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao kati ya Cecy pamoja na video director Lukamba. Now tuenzetu kwenye nafasi ya nne kwenye zile story tano kali. Ya nne inatoka kwa legendary icon Toni Braxton pamoja na Birdman. Wengi tunafahamu Birdman ni rapper wa zamani, long time kwenye game, hususan kwenye rap music and hip hop. Okay. So leo hivi karibuni wiki siku mbili tatu nyuma zilizopita zinaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Japokuwa walishawahi kuwa na mahusiano kwa mujibu wa TMZ kati ya Toni Braxton pamoja na Birdman, and this time ameamua kutuma post yenye makisses kuonyesha kwamba hawa watu wako in love kweli, kati ya Toni Braxton pamoja na Birdman. So hii ni posti ya kutoka kwa Toni Braxton kwenda kwa Birdman na baadhi ya picha ambazo zimekuwa zikitrend right now. Nilikuwa naangalia kwenye moja kati ya website maarufu sana inajulikana kama ET Entertainment Tonight kwenye Instagram pamoja na page yao wameposti hii hapo. So big shout out to Toni Braxton, imekuwa muda mrefu hapo na sasa hivi Toni ana watoto zaidi ambao wana miaka 21, mwingine ana miaka 23. So ameamua kurudi tena. Wanasema uzee mwisho chalinzi, right? Okay, twenzetu kwenye ya tano. Ya tano inadondoka moja kwa moja kwa shemeji yetu, nazungumzia Rotimi. Ukiangalia kwenye posti za Instagram za Rotimi, nimekutana na exclusive ambayo pengine na wewe utatamani kuijua. Ni kutoka kwa Rotimi ambaye tunaambia kwamba amefanya investment kwenye moja kati ya mtandao maarufu website, I mean kwenye app moja maarufu sana inajulikana kama MoneyGram as a business partners pamoja na MoneyGram. Na hii alikuwa akifanyiwa interview kwenye radio station moja huko Marekani. Akazungumza kwamba tayari ameshafanya mazungumzo ya kibiashara business partners pamoja na hii app ya MoneyGram. Wengi ambao mnafahamu MoneyGram, you can send money kutoka Marekani kuja Afrika, kutoka Afrika kwenda nje ya nchi. So lakini inatumika sana na watu ambao wako nje ya nchi kutuma pesa zao kwa ndugu jamaa na marafiki kwa hapa Afrika. So and big shout out to Rotimi ambaye anasema yeye ana celebrate baada ya siku 5 nyuma zilizopita kuachia wimbo wake unaojulikana kama Bestie. Ana celebrate watu milioni 1 views on YouTube kwa siku 5. You can imagine that. So big shout out to Rotimi. Hizo ni moja kati ya story 5 kali leo hii humu ndani kupitia kwenye the package ya Lokoma Radio Online. Tafadhali sana don't forget to subscribe for our YouTube channel kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa nyingine muhimu zaidi za kiburudani. Mimi naitwa Alois Azia. Usisahau pia tamthilia ya Lawama iko kupitia kwenye Azam TV kwenye channel ya sinema zetu, channel namba 103, kila siku za Jumatatu mpaka Alhamisi saa 1 jioni. Mpaka next time tena, have a nice day.